Karibuni tena kwenye show yetu The New Step Family Show. Leo tena katika kutembea tembea kwetu tumeweza kupatana na ndugu rafiki anaitwa Ambrose. Karibu Ambrose, Chairman Chicago.
Kweli kweli, ndio huyu mimi. Ndio huyu mimi mwenyewe.
Chicago.
Yeah, Chicago FM.
Naam.
Tunakuanga hapa Chicago ka kikundi.
Ehe.
Ya, si tuna dealingi na mambo ya takataka, garbage collection.
Naam.
Tunafanyanga bado kazi ya plastic, tunapeleka plastic kwa kupima.
Eh. Naam. Kupima.
At least unapata risk, ukienda ukipata 50 bob yako ama 30 bob, unasukuma maisha.
Naam. Ehe. Maisha inaenda.
Unasukuma maisha, so tunakaanga hivyo, hiyo ndio tuna survive nayo kwa hii wakati kabla tuongoje mambo ikue.
Naam. Sasa Ambrose, majina yako yote ni nani haswa?
Ya, kwa majina ile ya kuzaliwa naitwa Ambrose Kinyanjui, lakini majina niko na mingi majina ya mtaa.
Naam. Hebu taja taja kadhaa.
Kuna KWH, kuna KWH 1995, hiyo ni jina ya usanii.
Ehe. Ehe.
Saa KWH inamaanisha Kinyanjui wa Hana. K ni Kinyanjui, alafu hiyo W ni wa Hana.
Wa. Hana ni?
Hana ni mama yangu.
Ah.
So Kinyanjui wa Hana unaifanya short form inakuwa KWH, ni kama number plate ya gari. So hiyo ni ya usanii yenye nilikuwa najiita hapo mbeleni.
Naam.
But sasa niko na jina mpya, sasa nimejiita MC Trap Easy.
Ehe.
MC Trap Easy, hiyo ndio jina nafanya nao sasa hii usanii mpaka sasa hii.
Ehe. Wewe ni mwimbaji ama?
Mimi ni mwimbaji na mimi ni MC. Mimi ni MC, nafanyanga semeka reggae.
Aha.
Yaani occasion zozote isipokuwa sijajaribu harusi, lakini nafanyanga mambo zingine ka za reggae, muziki ka birthday, kukiwa na event, lakini kando harusi sijajaribu, lakini nitakuja kujaribu bado. Sijajaribu.
Na unakaa umechangamka sana.
Mimi nakuanga nimechangamka juu mimi ni msanii.
Ambrose, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 28 sasa hii.
28, hujapiga 30.
Sijafikisha 30.
Umezaliwa huku?
Nimezaliwa huku Mathare, nimezaliwa Nigeria, nilizaliwa Pumwani, nikalelewa pale Nigeria hapo juu kidogo, nikashift kidogo juu ya mambo fulani.
Ehe. Hapa juu. Juu ya road hapo. Kidogo nieleze watazamaji, Nigeria ni eneo liko hapa juu juu ya road. Ukitoka St. Teresa's Girls, ukuta ukimaliza, tuko na petrol station inaitwa Amana Petrol Station.
Yeah, nyuma ya Amana. Nyuma ya Amana.
Nyuma yake inaitwa Nigeria.
Yeah. Nigeria. Lakini sasa juu ya venye saa mambo imeenda ikibadilika, si tulisema wacha hii Nigeria kwanza tuiweke kwanza kando, tukaibadilisha juu si unajua una vitu zinaenda zikibadilika na wakati.
Kabisa.
Sasa venye si tulikam tukaanza kujiform kwa kikundi, tukasema hii Nigeria juu ilikuwa ya watu wengine, sisi tuwezi kuja tujistick na hiyo Nigeria. Tukasema wacha sisi tujiite nini? Chicago Youth Group.
Hapo wewe umezaliwa hapo Nigeria.
Nimezaliwa.
Hapo Nigeria kulikuwa na nini?
Yeah.
Nini haswa imekuwa ikiendelea hapo?
Hapo Nigeria kumekuwa, by the way, hapo kumekuwa na mambo mingi, kumekuwa na biashara mingi. Biashara zingine zilikuwa, lakini si unajua sasa hii mambo ilibadilika.
Ehe.
Vitu zingine kuzitaja inaweza kuwa ni mambo mingi, lakini kuongea tu kweli, mtaa imekuwa safi. Mtaa imekuwa safi iliko saa hii kulingana na venye sika awali.
Saa hii.
Si hata wewe umekuja umeona kuko clean.
Nimeona iko clean.
Mambo ilibadilika.
Sasa wakati ulizaliwa, maana wewe umeishi huku, tunataka kuangalia changamoto ambazo watu wamezipitia.
Aha.
Wewe kibinafsi, tangu uzaliwe huku kumekuaje?
Mimi kibinafsi.
Vijana wakoje? Wewe umecheza mpira
Mimi mpira siwezi danganya, nimecheza mpira, mimi nimecheza mpira.
Mathare Youth.
Nimecheza mpira, nimechezea kwa shule, lakini venye nilimalizanga form 4 mpira nikachakaa nimeiweka kwanza kando. Hata sasa ndio najaribu kurudi rudi, lakini ni ile sijapata timu yenye inashikilia mpira sana. Sasa unapata sasa sijakuwa na ile nini moral sana kaa kitambo.
Sasa Kinyanjui, wewe umesoma mpaka wapi huku? Umesomea shule gani hapa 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 Mathare?
Hapa Mathare nimesomea kwanza nimesomea shule mingi sana. Nimesomea nini Ensworth.
Ensworth.
Haiko Mathare hiyo. Ni hiyo ilikuwa nini?
Ko Isili.
Ilikuwanga Mathare. Iko Eastleigh.
Isili.
Eastleigh. Na hiyo ni after nimepelekwa na shosho yangu after mkoro wangu amepass. Sasa nikapelekangwa na shosho yangu akanishikanisha hapo. Hapo sikukaanga sana. Kabla hapo nilikuwa nimepitia Rev Kareri. Unajua Kareri? Nikasomea hapo, nikasoma kidogo. Kidogo mzazi akanishift akanipeleka saa Ainsworth.
Umeshift shule mingi sana.
Kidogo kufanya Ainsworth nikamalizia hapo, nikaingia saa secondary.
Okay. Seko umesomea wapi?
Seko nimesomea Mbogiti High School mpaka form 3. Form 3.
Okay, nje ya huku.
Nje ya huku ambapo nilimaliza form 3, nilifikisha form 3, nikafukuzwa shule.
Aha.
Nikafukuzwa shule juu ya sikuwa nimefanya makosa, nilikuwa ni kupatikana kwa list ya watu wenye wako na makosa. So sikuwa nafanya makosa, unapata napatikana kwa list ya watu wenye wako na watu wenye wako na makosa, na mimi sikuwa nimefanya makosa.
Okay. Okay.
Ni ile umetengeneza title kwa shule, watu wanakujua sana, so hata mtu mwenye akishikwa na makosa aulizwe jina yako atasema, atakuwa hata akiulizwa watu 10 wenye wanafanya makosa atakuwa ndi.
Sasa mi nataka tuangalie maisha yako kidogo hapa Chicago. Hapa Chicago maisha ya hapa vipi? Wewe umepitia changamoto zipi? Umewahi husika kwenye drugs na crime?
Unajua tunaongeanga ukweli, tunaongea ukweli, si ndio?
Naam.
Mi kwa crime nishai kuwa na kwa crime na watu wanafanya crime, lakini si kwa mi nataka kujihusisha kwa crime. Mahali nilikuwa nakaa na hao vijana ilikuwanga ni 2015.
Ehe.
2015 ndio tulikuwa nakaa na vijana
Hapa hapa Chicago ama?
area fulani, ni Mathare lakini ni area siwezi sema jina, lakini ni place fulani tulikuwa nakaa na vijana, tulikuwa nakaa vijana kaa 10 hivi. Ilikuwa nyumba ya mtu mmoja, ilikuwa tunakaa nyumba ya mtu mmoja, vijana kaa 10. Sasa kwa hao vijana 10 wote walikuwa wanafanya shughuli, walikuwa wanaingia shughuli, walikuwa wanafanya shughuli ya, walikuwa wanaingia kwa crime, na ilikuwa ni kazi kila siku, ilikuwa na kila siku.
Shughuli gani? Aha. Lakini ulikuwa unakaa na wao kabisa.
Mimi nilikuwa nakaa nao juu mimi kitu nilikuwa sina ni mahali ya kukaa, sikuwa na place ya kukaa.
Aha.
So lazima ningekaa nao, lakini sikuwa na place ya kukaa.
Aha. Okay. Naam.
Tukaendelea kukaa nao vijana. Sahii tunaongea nao vijana, hao vijana sahii labda vijana kaa watatu ndio wako. Sahii tunaongea hivyo, tunaongea hiyo ni story real, in real sense, kufanya research.
Wengine wako wapi?
Hao vijana wote unasikianga story, huyu amekufa, huyu alifanywa kitu, wote wamekufa kwa crime, sawa? Na hao vijana ni ile wako wanajua venye, unajua kuna watu wameishi kwa wakifanya crime, lakini kuna lingana ni unafanya crime aje. Saa ile kukaa pamoja na mnakosa mtu wa kuwapeleka na mtaratara, hakuna mtu anawapeleka na njia venye inafaa. So unafuata mmetupa network, so mnajisahau.
Vile inafaa.
So hawa vijana tukazidi kukaa nao, tukazidi kukaa nao. Lakini ilifikanga siku moja hawa vijana mimi mwenyewe tunakaa nao.
Ehe. Naam.
Saa nilikuwa mimi nafanya kazi ya lami, kutengeneza lami hapo Kampala, hii kutoka Kampala mpaka Mlango.
Oh, nimeiona hiyo.
Saa mimi nilikuwa najihusisha sana na kazi. So hawa vijana hawakuwa wanataka hiyo vako ya kazi, wanasema mimi ni muoga.
Oh, ni muoga.
So hawa vijana tukazidi kukaa, tukakaa, tukakaa. Siku moja wakaenda mazishi ya kijana fulani alikuwa ameuli. Mimi sikuendanga. Sasa venye mimi sikuendanga, hawa vijana wakaniacha.
Aha.
Wakaniacha home. Nilikuwa na simu moja, nilikuwa na simu Samsung Duos ile kale kadogo. Sasa hiyo Samsung Duos mimi nikabadilisha na mtu. Juu iko inafanya line, nikabadilisha na kijana fulani.
Aha.
Nikabadilisha na kijana fulani, kubadilisha na huyo kijana nikakuwa saa ile simu ilikuwa ya black, lakini sasa hii siku ingine ilikuwa ya juu nimebadilishana. Saa ni the same same, lakini hii ni ya white.
Okay.
Hii siku ingine asubuhi yake tukaamkia asubuhi.
Eh. Aha.
Mi nimekaa tu kama kawa, tumekaa hivyo kwa nyumba, tumekaa. Mi nikasema aje, ile simu ilikuwa inanisumbua kuweka line. Saa sikuwa naweza kuweka line.
Aha.
Nikaambia kijana mmoja ndiye aliniambia, huyu hata ni marehemu saa hii, aliangukanga na pikipiki, waliangukanga wakitoka mazishi, akaanguka na wakadedi.
Wakadedi. Ah.
Huyo kijana mmoja nakumbuka aliambia beste yake, alimwambia aje? Alimwambia, ni mimi nilimwambia, si uniwekee hii simu line.
Aha.
Unajua sini ile line ndogo, si uniwekee hii line kidogo.
Eh.
Ule kijana venye nilimpea, mwenzake mwenye walikuwa wamesimama naye kwa mlango,
Aha.
akamwambia wewe Nini nini, sikujua venye waliambiana na masikio sawa.
Ehe.
Kidogo kijana alinirudishia line. Umesikia tunaishi nao pamoja, tunaishingi nao pamoja. Vijana wakaniambia, akanirudishia line.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Nikamuuliza ni nini? Wakaniambia wewe kuenda wewe nini wewe wacha wewe sawa.
Eh.
Wewe wacha wewe. Nikaenda kuuliza wewe nipe simu yangu, nipe simu ya na tumeishi kukaa nao. Ile kwenda kuuliza akachukua mawe akanigonga.
Mhm.
Huyo mmoja akanigonga na nikamwambia yeye kaa ni mambo ya simu, wacha wacha haina mambo, wacha niachane na.
Naye.
Nikakaa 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 nikafikiria kwani maisha iko aje, maisha iko aje sawa.
Mm.
Nikachanganikiwa nikachanganikiwa nikaona saa ni marafiki zangu na tunakaa nao na wanafanya hivyo. Sasa naweza duaje?
Mhm.
Nilienda kwa shosho yangu, alikuwa anakaa hapo Chai Road. Nikamwambia shosho, ulikuwa umeniambia kuna mahali unataka kulimiwa. Sawa, ushago.
Mhm.
Si ulikuwa umeniambia kuna mahali unataka kulimiwa? Mimi nataka kwenda kukulimia.
Aha, ukaamua kwenda kulima.
Akaniambia unataka kulima?
Ah.
Nikamwambia mimi nataka kulima.
Ah.
Akaniambia siku gani? Nikamwambia mimi nataka kukuja kesho.
Ehe.
Sawa.
Mm.
Na shosho yangu kwa bahati mzuri
Mhm.
alikuwa na hiyo nafasi. Sawa.
Mhm.
Akaniambia kesho kuja. Hawa vijana sijawaambia. Sijawaambia mimi naondokea.
Aha, aha.
Sijawaambia mimi naondokea. Mimi nilienda kwa shosho yangu. Shosho yangu akaniambia wewe utakuwa ukikaa ushago, kuna mahali kuna mahindi na hii pande kuna mahindi, wewe lima kwa hizo mahindi zitolee nini nini zigrow. Si unajua zikiwa ndogo nizipalilie nini nini. Nikazipalilia.
Mhm.
Sasa kitu akaniambia mimi niende huko nikuwe na nini? Nikuwe na mahindi, nikuwe na chakula najipikia.
Ehe, ehe.
Na hiyo nyumba yake kuna nyumba alikuwa anajenga. Nikajitengeneza nyumba yenye alikuwa na hakuwa amemaliza, mimi nikaange huko.
Sasa ulienda ukaishi na yeye.
Ni shosho anakaa huku. Sasa huko ni ushago.
Wewe ndio uende uishi huko.
Mimi ndiye niende.
Mm.
Sasa nilime juu niondokee.
Na hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni 2015.
Eh.
Hiyo ni 2015.
Mm.
Na si unasikia shule nimefukuzwa, sasa nimefukuzwa seko form 3.
Form 3. Naam.
Sasa sijarudi bado form 4.
Eh.
Nikaenda ushago. Kwenda ushago nikalima, changamoto ikakuwa mingi huko.
Eh, ukarudi.
Juu sikukuwa na do, nilikuwa nahitaji do buda. Sikuwa napata do pale, nimepewa chakula, chakula zingine naambiwa toa kwa shamba nini. So pale hakuna pesa napatana na nishazoea pesa. Sasa sipatani na do. Nikawaambiaje kwa ujanja, nikaona hii maisha wacha nibadilishe. Nikawaambia ngaje, ilikuwa saa inakaribia Christmas. Nikawaambia mimi nataka kurudi shule. Na nilikuwa nimekaa form, sikuwa nimerudi nini form 4. Sikuwa nimerudi saa, nilikuwa nafaa niende nimalize form 3.
Mhm, mhm. Ehe.
Nikawaambia mimi nataka kurudi shule. Wakashindwa kwani huyu kijana ni nini? Lakini before hapo walianza kunihoji ni nini ilikuwa imefanya ukuje huku?
Ehe.
Unaona?
Eh.
Wanaona nikaa nimefanya kitu kubwa, imefanya juu tulikuwa tumepoteano.
Ndio ukaenda Ocha.
Juu kaa hiyo ushago nilikuwa nimekaa miaka 5 sikaa sijaenda na nimeenda tu ghafla, wakaanza kunishukushu.
Eh, eh. Mm.
Nikawaambia mimi watu wenye nilikuwa nakaa nao hivi na hivi na hivi, sasa mimi nikaona niondoke.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna kitu mbaya ama unatafutwa nini?
Uondoke.
Nikamwambia mimi sitafutwi. Nikamwambia sasa mimi Januari nataka kurudi shule. Ati wakashindwa, kwa nini mmefikiriaje? Nikamwambia mimi nataka kurudi shule na nitataka kurudi hata kama ni hiyo form 3 nita repeat. Wakaanza kuniuliza sasa kwa nini unataka kurudi shule? Nikamwambia mimi ni mimi nimeamua.
Umeamua.
Ndio hiyo Januari ikagonga. Sasa ndio kana kujanga Januari. Nakuja najitafutia saa shule huku Mathare. Sasa pale inakuanga pale inaitwa Genesis.
Genesis.
Genesis Joy. Genesis Joy na sukuma sukuma ilikuwa uzuri ni si ni 2015. Si tunaangua 2016.
Mhm.
Naingianga bahati mzuri naingia form 4.
Aha, ukaingia na ukasoma.
Naingia form 4 na nafanya mtihani.
Mhm.
Namalizianga hapo sasa mpaka form 4 sasa.
So ukamaliza.
Nikamalizia hapo.
Okay, so kutoka hapo.
Kutoka hapo nikaingia mtaa, nikaanza kuvuruga vuruga huku mtaa na vijana.
Eh. Mhm. Kufuruga maana yake nini? Ni nini ulikuwa unafanya haswa?
Yaani kuhustle hustle huku, yani kujaribu mahali nitapata mpenyo, na ndio maana nikapatanga garbage, nikachukuanga garbage.
Aha. Mhm.
Tuko na kijana tunafanyanga naye na wengine tunafanyanga nao wenye tulianzishanga nao. Ndio sasa tunakuja tukijoin watu.
Mm.
Sasa bado tunaongezea vijana.
Sasa vijana wengi huku wako katika nini haswa? Nini mihadarati?
Vijana siwezi danganya.
Bangi, nini? Wale umegrow na wao.
Vijana kitu imewatake, kijana wana mafunzo. Hiyo ndio kitu unaweza sema. Kijana ukiona hata wamejihusisha kwa madrugs nini, ni kutokuwa na mafunzo. Wako kwa madrugs, yes, wako kwa madrugs, hiyo tuwezi danganya. Wana smoke, wanakula miraa, wanakunywa pombe. So
Wewe unatumia gani?
mi mwenyewe siwezi danganya, nilikuwa natumia ngajaba, nilikuwa natumia miraa, nilikuwa natumia pombe, nilikuwa natumia chavis, nilikuwa natumia bangi, na nilikuwa natumia nini ingine, nilikuwa natumia bado kandovu. But ikafika time mimi mwenyewe nikajiita mkutano kama mimi, na si mtu aliniambia, ni life yenye ilinipeleka juu mpaka inafika mahali familia inatoroka juu ya, si ati nilikuwa nimeoa, hata sahii nimeoa bro.
Aha. Ah. Familia ulikuwa umeoa? Umeoa Ah.
Sahii niko na familia. Sahii niko na familia na mtoto mmoja.
Aha.
Hao ndio nakaa nao. So kulifika mahali mpaka wanatoroka juu unapata mimi nimekaa na vijana.
Wife anahepa.
Na anahepa juu ya mimi, unakuta najisahau nikikaa na vijana, nime take nini yangu, time yangu, nimeamua ni vijana kuonyesha venye mimi niko poa nini, venye tunajua kushine nini nini, lakini kesho yake mimi ndiye nakuja kuumia na kupata aya mambo iko hivi.
Ah.
Juu hata kuna siku wife ametoroka, sikuwa na expect atatoroka, kumbe anakuanga amenyamazia mambo na mimi sijui, anakuanga amenyamazia maneno, ananionanga lakini asemi yeye huyu anakaa nje sana naongeangi.
Ehe. Okay, ehe.
Kumbe hiyo siku mimi kama kawa nimekuja nimekula miraa yangu vizuri, nikakula miraa, nikakula miraa mpaka asubuhi.
Ukajisahau huko.
Sasa hii asubuhi nakuja nataka kujiekelea, naona naye ameamka anaanza kupack. Sawa, anaanza kupack.
Okay. Ehe.
Mimi sasa nachanganikiwa, natokwa na wazimu sasa. Ni kuanza kushautiana, nini unaenda wapi? Ananiambia wewe usiniambie nini nini, na anataka kupack.
Eh.
Kwa bahati mbaya mimi nikukasirika, nikamgonga.
Ah.
Kidogo akasema vitu zake, anataka vitu zake nini nini, akachukua vitu zake
Kaondokea.
akaondokea.
Kaenda kwao.
Nilipiga ngona depression anko, nilipiga ngona depression ile unaosikianga sasa
Nini mwaka gani? Hiyo ni last year ama
hiyo ni 20, ni last year, last year by then ni last year. Juu last year ndio last year but one, juu hii year ndio nimesimama vitu zote.
2021?
Nimesimama mihadarati 2020, nikiingia 2023 Januari nikaacha mihadarati, nikasema wacha kwanza nisimame nijicontrol.
Ndio kaacha. Okay.
So 2022 imekuwa ni visanga yote full.
Eh.
Wametoroka mara mbili, ametoroka mara mbili.
Wife anatoroka akirudi, anaenda akirudi hivyo hivyo.
Ni mimi kujisahau, ni mimi kujisahau. Unajikuta na mimi najisahau.
Ah. Na mara nyingi ni kwa sababu kukaa kwa base na vijana.
Unapata unataka kukaa kaa vijana wengine, kumbe wao wamejipanga kivyao na mimi sijajipanga. Sasa unapata najisahau.
Oh. Na sasa hivi wamerudi, wife wamerudi na mtoi.
Kwa hivyo wamerudi na mtoi, tunakaa pamoja, tunatulia tu.
Eh. Eh. Tangu uache hiyo vitu.
Tangu niache by the way mambo imekuwa poa.
Sasa vijana wengi huku, maana mambo ni mengi huku. Wewe unajua mambo ni mengi huku.
Ni kweli.
Hakuna kisa ambacho wewe umewahi kujikuta ndani. Umewahi kujikuta kwa kisa gani hapa hapa hapa? Hiyo maisha yako yote. Kisa moja.
Nimejikuta kwa kisa moja.
Ehe. Ehe.
Hiyo kwanza sana ni kisa yenye ilinifanyanga nipigwe na butoa, na ni kisa inanifanyanga nikuwe na wasiwasi mpaka wa leo.
Naam.
Tulikuwa tunaishingi hapa kaa vijana, kama tuliamkanga siku kaa kawa venye tunaamkanga tukiwa vijana venye tunakaa.
Ehe.
Tulikuwa na vijana wengi. Sasa hii ploti ilikuwa imejengwa, iko imejengwa kaa nini, iko imejengwa, kulikuwa na ploti hapa iko imejengwa kaa na mawe. Sasa kuna pikipiki ilikuwa imeibiwa.
Ehe. Ilikuwa imeibiwa na vijana.
Ilikuwa imeibiwa na vijana na ilikuwa imeibiwa na huko mbali.
Aha.
Sasa ikaletwa huku mtaa na ikapitishwa na ikakuja ikawekwa hapa.
Ikaletwa mtaa. Ah.
Sasa ikaweka ngopa pale base.
Ah. Okay.
Sasa hiyo pikipiki venye ilikam, mimi hiyo siku kuna matanga na kuanga nayo ya mtu naendelesha huko Kosovo. Sana kuanga nikiendelesha hiyo matanga.
Ehe.
Sasa kuna pikipiki ikakujanga ikaekwa pale.
Hapo base.
Tukaiona, lakini sasa mwenye ameleta aongei ni nini ama asemi ni nini. Tukamuuliza hey, rada, akasema hii pikipiki tumeikula hii pikipiki tumekula mahali. Sasa hapo tukashikwa na ile wasiwasi, lakini sasa juu sisi tumekula, wacha tusishughulike. Sasa kaa tumetulia hivi, mi nimeenda zangu. Si nimekwambia nilikuwa nafungua matanga.
Imefika kitu saa 1.
Jioni jioni hivi.
Imefika kitu saa 1 jioni.
Ehe.
Nakwambia buda, nilipigangwa na butwa, sijaipigwa na butwa.
Nini ilifanyika?
Juu kijana tulikuwa na yeye saa hii, tulikuwa na yeye ni rafiki yetu, alikuwa ametoka ushago kaa jana.
Ehe.
Amekuja akakalia pikipiki gani?
Hiyo hiyo.
Ile ilikuwa imeibiwa.
Alichukua hii test ama?
Si ya test, amekalia tu ile umepumzika. Umepumzikia hapo na imeibiwa, imekuja imewekwa parking hapo.
Hakuwa na rada hiyo.
Hakuwa na rada, hata sisi wenyewe tu kwa tunaona ni kama. Sasa kumbe hiyo pikipiki imeibiwa mahali na imegonga mtu ako na mimba, mama alikuwa na mimba, na watu wenye walikuwa na hiyo pikipiki walikuwa na bunduki. Na wamepiga mtu risasi.
Ehe, ehe. Noma noma hiyo.
Kijana naye amekuja amekalia pikipiki gani?
Hiyo hiyo.
Amekalia ile pikipiki. Kijana anaingiza nguo huku ndani, anaingiza nguo huku ndani. Sasa kuna mzae anakaa hapa tu juu. Huyo naye anashikwa, alikuwa naye ako hapo anaulizwa hii pikipiki, kuulizwa maswali nini, kuelezea, akawaelezea venye imekuja nini nini, kuja ukatuonyesha nini na nani mwenye pikipiki. Wakaenda akakosa mwenyewe juu hakukuwa huyo mwenyewe ashajua mambo, mwenye alikuwa ameleta ashajua ni kubaya, akaondoke.
Ni kubaya. Aliondokea.
Ule jamaa mtoto wake ndiye humsaidia. Mtoto wake ndiye humsaidianga. Juu mtoto anang'eng'ananga na polisi, juu jamaa anatakanga kumuua. Polisi anatakanga kuua huyu mzee. Huyu mwenye sasa amekosa, juu amekosa kumuonyesha mwenye.
Mwenye alikuja na hiyo pikipiki.
Nionyeshe ni nani? Mtoto wake ndiye anang'eng'ananga, anang'eng'ana, anang'eng'ana. Usiue babangu nini? Kidogo hiyo kusumbuana. Ule mzae anaruka. Anarukanga. Anaruka kwa ukuta akahepa.
Akaruka. Akahepa.
Ule kijana pigo zake, ule alikuwa amekalia pikipiki. Pigo zake hapa ndani. Saa anapiga ngo risasi akiwa na pingu.
Akapigwa.
Juu hapo sasa anaambia ngo watu wenye walikuwa wameibiwa walikuja wakasema ni huyu, na alikuwa amevaa black. Kijana wetu akamadwa na alikuanga innocent. Hiyo kitu nilikuja saa kuambiwa nikiwa matanga huko chini saa 1 ati Kamau ameuliwa. Ati kwa nini? Ati ni mwizi, ati ameiba pikipiki. Na pikipiki yenyewe mimi nimeiacha, nimeiona mahali imeletwa na hadi yako kule kijana juu alikuwa ameenda soko. Kuna mahali anaendanga kwa miraa, alikuwa anaendanga huko. Ule kijana hata alikuwa ametoka jana, unasema jana ametoka ushago, amekuja leo.
Ndiye amekuja tu.
Sasa hajui mambo yote. So hiyo kitu ndio ishainipiga wasiwasi, imenipiga butwa. Na mimi sijaiona mambo kama hiyo. Sijaiona kitu kama hiyo. Hapo ndio nilisemanga huyo naye alikuwanga innocent. Venye unasikianga ati watu wauliwi innocent, huyo naye alikuwa ameuliwa innocent.
Huyo. Kabisa kabisa.
Huyo alikuwa innocent. So ndio nasema mambo ni mingi, mambo ni mingi huku.
Ni mingi, ni mingi, ni mingi.
Visanga ni mingi.
Vijana wengi huku wamepotelea kwa drugs, pombe, hiyo bangi, jaba, wizi ni mwingi.
Na wizi, wizi. Wizi.
Wewe sasa ni chairman wa hii Chicago Youth Group.
Youth group.
Mlianzisha lini?
Hii kikundi yetu tulianzanga 2016.
Aha, aha.
2016, 2016, 2016 after nimetoka chuo ndio nilianza kuform pole pole mimi, lakini sasa kuja kushika imekuja kushika 2022.
Na nini kilifanya muianzishe? Aha. 2022 ndio imekuja kushika sasa vizuri.
Ndio watu sasa tukajua ni nani uko naye, uko na nani, nani anataka kwenda na hiyo basi. Sasa ndio tukajijua watu wenye saa tunaenda nao, na ndio sasa tunaendelea pamoja.
Okay. Sasa wewe maana uliacha shule form 4, eh? Kama ungepatiwa nafasi ya kuchagua trade yako, ama wewe huwezi kutaka, maana kuna mechanics, kuna wale wanajenga manyumba, masons, kuna wale ambao wana deal na plumbing and pipe fitting, pipe fitters, kuna electrical wiremen, kuna wale ambao ni welders wanafanya welding. Wewe ungependa trade gani? Kuna wale wanafanya nini, woodwork. Ni gani maana miaka yako mimi naona ijaenda sana.
Mi in real,
Wewe uko na miaka 28 bwana.
mimi
Bado unaweza enda shule usome upate kitu na ikusaidie.
kweli kweli mi kuongea tu kweli, mimi kitu naweza taka kufanya, naweza taka kuwa photographer.
Hebu niambie kidogo. Ambia.
Naweza taka kuchukuanga, nichukuange video,
Aha. Photography. Editing.
editing na kuchukua bado. Naweza taka tu mambo ya photo.
Hiyo.
Hiyo videography zote, yani mambo ya Kamera yote yenye inahusikana na kamera yote naweza taka.
Ah, hiyo ndio imekupendeza.
Hiyo ndio inakuanga imenipendeza.
Sasa ungependa kuambia vijana nini? Maana vijana ni wengi hapa Mathare. Kuna wale wanapanga crime hata sasa, kuna wale wako na bado hiyo vitu haijawatoka kwa mioyo, wao wanakaa tu kwa base, wanafikiria kwenda kunyang'anya mtu hapa barabara. Si hapa barabara, hapa juu vijana wengi wamepigwa marisasi hapa.
Ni kweli, ni kweli, hata nikiona wengi.
Wewe marafiki zako wangapi hapa hapa? Hebu tuambie kidogo hapa. Hapa juu Juja Road. Tuambie kidogo.
Juja Road nao imekuwa moto. Juja Road imekuwa moto juu ile Juja Road si unaona inabeba barabara mingi. Inabeba mwisho wa hii Juja Road inaenda inapeana Thika Road. Ama ni uongo? Outer Ring unapata, so unapata inabeba watu wakubwa wakubwa na watu wadosi wado.
Outer Ring, Ronga.
Saa kwa hivyo inabeba watu wadosi wadosi, unapata vijana nao wanachukulia hiyo advantage juu kuna wadosi pia, mdosi anakuanga na kitu mzuri.
Nzuri.
So Juja Road imekuwa inawaka, vijana huenda wana reform, kuna ule ana reform, huyu akireform, kuna ule anaingililia. So inakuanga ni matter between wewe na akili yako venye umeiset. Kama utataka kuendelea na crime ni wewe, kama unataka ku reform ni sawa, juu lazima usome na ule mwenzako.
Yeah.
Mwenzako venye amepata, huwezi ona mwenzako ameangushwa na wewe bado uendelee. Labda pia ukue uko na shida ya akili, ama huwezi sema ati uoni mwenzako amekufa na wewe unajua mtu hukufa, na ukue pia wewe utapenda ama utataka pia kujihusisha kwa hiyo kitu.
Ehe.
So saa ingine pia hawa vijana pia kukosa kitu ya kufanya na kukosanga mawaidha na kutokuwa na watu wanawaelimisha elimisha kila saa, wakakuwa na mafundisho, wanafundishwa, wanatembelewa kila wakati, wapatwe wamepata kaa hizo ma social hall, wako na hizo social hall place, wanapata entertainment, yani wakiwa na tu vitu wanafanya wata avoid kuendanga.
Itaweka busy away from the crime scene.
Juu sasa juu yenyewe juu tunaweza sema yenyewe wanaiba, na huwezi ambia mtu asiibe na umuonyeshi mahali kitu atafanya.
Yeah.
So inakuanga ni ngumu, inakuanga ni ngumu atakwambia ni nini basi unataka nifanye nini basi, si unipee basi kazi.
Kitu watafanya.
Na labda wewe mwenyewe huwezi mpea kazi saa hiyo wakati, kulingana na venye pia amekuja hiyo wakati, lazima kwanza it take time. Pia kuna kitu ingine inafanyanga vijana wafanye crime.
Ehe, ehe.
Unataka, nimeona mtu fulani anakaa hivi, na huyo mtu hujajua venye amestruggle, huyo mtu ameng'eng'ana, huyo mtu amestruggle, amestruggle, amepitia process, amepitia process, lakini wewe hiyo process ya huyo mtu unataka kuifanya once, na hiyo ni ngumu, iwezekani, hiyo ni ngumu, iwezekani.
Oh, anaangalia maisha ya mtu. Oh. Once, mara moja.
Saa hiyo ndio kitu pia wajalan.
Okay. Aha.
Alafu wamekaa wameona time hakuna, time iko, time iko, ng'eng'ana, pambana, pia God anaona bidii yako iko aje, atakusaidia kesho.
Aha.
Lakini sasa wewe ukitaka ati ukuwe kama mtu fulani once na siku moja, hiyo itawezekana, itakuwa ngumu.
Mara moja. Inakuwa ni shida. Haya, sasa tumekuwa tukiongea na Kinyanjui. Kinyanjui ni mzaliwa hapa, ametuelezea changamoto ambazo vijana wanapitia, na kwa sababu yeye pia ni chairman leo hivi wa Chicago Youth Group, wewe ndio unasimamia garbage collection katika maeneo haya. Ungependa kuambia vijana kitu gani? Maana ni wengi watatufuatilia, pengine watatusikiza katika maeneo mbalimbali. Tunapokusudia kupata wengi ambao pengine waliacha shule, tuwasaidie tuone vile ambavyo wanaweza kumaliza shule na pia kupata kitu ambacho watafanya katika maisha. Ungependa kuambia vijana nini maeneo haya, maana ni wengi?
Mi kitu ningetaka kuambia vijana ni kitu, ningewaambiaje vijana?
Angalia kamera ile.
Ningewaambia kitu moja. Ukiona msee fulani anafanya kitu fulani na ni kitu mzuri, hebu jaribu karibia huo mtu. Karibia huo mtu, mweleze shida zako, kama ataweza kuzitatua ni fine sana. Juu wenyewe mimi siwezi jua uko na shida na uniambii uko na shida. So lazima uniambie na umeona masikio ndio nijue yenyewe hiyo masikio inakuuma. So karibia ule mtu anafanya shughuli mzuri na uongee naye vizuri na ucommunicate naye na ujaribu pia kufanya research yako mahali unga inaweza patikana, na unajaribu pia unakuwa mhumble na unaacha umang'aa mingi ya mtaa. At least umang'aa mingi ukiacha mambo inaendanga ikiwa soft. Juu vijana wengi wanataka kitu lakini uko na umang'aa na watu wanaangalia umekujaje kwangu na unataka sitakusaidia na uko na umang'aa, juu utanizidi na utataka kukua mjuaji
Yeah.
Kuliko
So lazima ukuwe mhumble, ukuwe mpole, utulie na uombe nafasi, kaa itapatikana ipatikane, isipopatikana unajaribu mahali pengine, juu pia huwezi jaribu mahali pamoja, lazima unakuwa na place ingine ya kutafuta mahali ya
watu wa humble. Lakini vijana unawaambia kwa kifupi watu wajitenge na crime.
Pande ya crime. Crime nao watu wajitenge na crime. Crime nao ilipi. Crime inalipa ikikutuma 6x6 ikutume chini ama uende jela. So crime ijaisaidia hata siku hata moja. Itakusaidia kwa hiyo wakati wewe uone uko poa, lakini crime ijaisaidia. Kwa hiyo wakati utakuwa sawa na utajisifu na utasikia uko fiti, but utajisahau juu ile pesa ni tamu, utarudi tena pale juu ni pesa unapata rahisi.
Naam.
So chorea crime, changamka, piga hustle na mambo inakuwa poa.
Sawa, Kinyanjui, ndio tumalize. Ni nini unaona hapa hapa Mathare, hapa hapa Chicago?
Juu hata mimi niko na ngoma fulani inaendanga hivi: piga piga hustle, piga piga hustle, piga piga hustle, piga piga hustle. Kijana piga hustle, dada piga hustle, mama piga hustle, baba piga. This time nimekam na full force, nadai kuimba hii song. Don't mind ka niko on. Oya vijana tupige hustle, anytime tusikae idle. Wengi wako jobless, wako formless, nothing else, take it easy.
Naam.
Sawa.
Huyo ni msanii kabisa.
Vijana wapige hustle, wapige hustle na wajitume na wakuwe wa humble.
Kabisa kabisa.
Kweli.
Kinyanjui, tumezungumza mambo mengi. Huyo ni chairman.
Kweli.
Chairman wa Chicago Youth Group kabisa.
Ndio mimi. Ndio mimi.
Na wewe ni msanii.
Ni mimi msanii.
Kinyanjui, kuna kitu moja sijakuuliza.
Niulize.
Uliwahi ingia kanisa gani? Wewe ni wa dini gani?
Mi nimeanza AIC, nishasoma AIC, alafu nikakuja nikasoma PCA.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kwa hii wakati sikudanganyi natafuta kanisa na juu nilikuwa nataka kurudi church, sasa ndio nafanya research yangu nijue ni wapi nitaenda.
Ehe. Naam. Ehe. Usijali. Asante. Barikiwa sana.
Kabisa.
Sisi tutafanya jitihada tuweze kuwasaidia wengi Mungu atakavyotuelekeza.
Ya. Kweli, asante.
Asante Kinyanjui.
Pia mimi asante.
Endelea kazi mzuri.
Sasa.
Safi safi. Tumekuwa tukizungumza na Kinyanjui na tuna imani ya kwamba wengi watafaidika na mazungumzo haya. Asanteni, asanteni. Tukutane kwenye show nyingine. Asante.
Kweli.